Nitoe onyo na rai, wale watumishi ambao roho zao zimeumbwa, wachache sana, roho zao zimeumbwa kufanya mambo ambayo yanakwamisha shughuli za serikali, hao hawatufai ndani ya mkoa wa Katavi. Tukikubaini tutakuchukulia mambo mbalimbali, hatua za kinidhamu, hatua za kisheria na mambo mengine ambayo tutaona kwa wakati huo yanafaa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuyaache hayo. Kama mwenzako amekuwa mkurugenzi safari hii, na wewe utakuwa mkurugenzi wakati ujao. Kiti ni kimoja, hamuwezi kukalia wawili, si ndio jamani? Kama mwingine amekuwa mkuu wa idara, ndio wakati wake ambao Mwenyezi Mungu amemuona akae hapo kama mkuu wa idara. Kwa nini wewe ulioko huku chini umchokoze, umkwamishe ili idara ionekane kwamba haifanyi kazi, ili yeye aonekane kwamba hafai? Ndugu zangu, ukipewa nafasi ya kuongoza wengine, kaa kwenye kiti uenee, utoshe vizuri, na wao wajue hapa tuna kiongozi. Kwa maana gani? Tenda haki kwa kila mmoja, wasimamie kila mmoja atimize majukumu yake. Anayefanya vizuri mpongeze, mpigie makofi. Anayefanya vibaya mweleze wazi, hapa umefanya vibaya, nataka ukajirekebishe. Mara ya kwanza kajirekebishe, mara ya pili kajirekebishe, ya tatu kajirekebishe, ya nne bado anakukwamisha, chukua hatua zinazostahili. Mlele oye! Kwa hiyo tusifanye kuoneana haya katika kuchukua hatua, tukangoja mpaka mkuu wa mkoa ashuke ndio aje achukue hatua, au tusubiri waziri aje ndio aje achukue hatua. Tuna mamlaka na tuyatumie vizuri, tuyatumie positively kuhakikisha tunatimiza malengo, lakini kama mtu atakulazimisha kuyatumia negatively katika kuhakikisha unasimamia sheria, simamia sheria.